Ama jamii ama ukoo, tujue ya kwamba sisi wote we must be accountable. Accountability and integrity of leadership in Kenya is what is going to enable us to move the transformation of this country. Na kwa sababu hiyo ndio mimi nimeungana na nyinyi kusherehekea amani. And I want to tell the country we are putting a lot of resources in the modernization of our security sector. We are committing close to 100 billion shillings in the modernization of equipment, building the necessary capacity so that we can secure our transformation and our progress. And that is why we are celebrating peace today in Kerio Valley. And it is important for us to begin here in this year. Mimi nataka niwahakikishia kwamba hiyo safari tutatembea pamoja. Hapa vile vile kuna mambo mengi viongozi wameniuliza. Kwanza nikitoka hapa nitaenda kuangalia hii barabara yetu. Hii barabara ilikuwa imekwama. Mimi nimefanya ukarabati, nimefanya maneno. Sasa barabara nimetafuta contractor mpya kutoka kule Parbelo mpaka Tot, niko na contractor mpya na anaendelea. Kutoka Tot sasa iteremke chini ikuje Chesegon mpaka Kipasi River, niko na contractor mwingine. Kutoka hapo Kipasi River kwenda Lomut, kwenda Sigor mpaka Marich Pass, niko contractor mwingine. Tumeweka bilioni 15 ya serikali kufungua hii sehemu ili hii amani ambayo imepatikana hapa muwe sasa na biashara, muwe na usafiri, itawasaidia kwa kilimo, kwa ufugaji, kwa biashara, ndio tuweze kuamsha uchumi wa sehemu hii. Mimi nitarudi hapa kwa sababu vile vile mimi niliwahakikishia ya kwamba sehemu ambazo ziliwachwa nyuma kwa muda mrefu, vile tunajenga barabara ya kutoka kule Isiolo mpaka Mandera karibu kilomita 700 to open up Northern Kenya. Pia niliwaeleza ya kwamba barabara hii ya kutoka Eldoret mpaka Nadabal tutaitengeneza. Sections zingine zimetengenezwa, kuna zingine zilibaki nyuma. Sasa mimi nataka niwaeleze hii mwaka kutoka Lesero mpaka Kitale tunaweka contractor mpya. Kutoka Kitale mpaka Morpus hapa, mimi nakuja next week, tayari contractor amepatikana. Kutoka Morpus hapo mpaka Kainuk, mimi nitakuja hapa mwezi wa 4, tumepata pesa na contractor. Na kutoka Kainuk mpaka ifike Lokichar, pia mwaka huu tutakuja na contractor. Hiyo biashara yote tumeweka shilingi bilioni 40 kwa sababu hakuna vile sehemu hii itafunguka kama hatuna njia ya usafiri. Ndio sehemu hii ifunguke, dunia hii ibadilike. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo kazi yote tunataka tushirikiane pamoja na viongozi na wale wananchi wote, tutembee safari hiyo pamoja. Jambo la pili ningependa kusema, hii sehemu iko pia na opportunity kubwa ya mambo ya irrigation. Mumesikia nimesema ya kwamba katika mpango yetu ya kubadilisha Kenya tunahitaji ekari milioni 2.5 ya irrigation, na sehemu kubwa iko na potential ya irrigation ni sehemu hii yenu, na tunaanza hiyo safari mwaka huu. Tayari Tuko na maji hapa Turkwel. Nilikuja kule na huyu Moroto. Kigurene aginye. Tulikwenda mahali inaitwa Tibet huko nyuma. Maji imejaa, imerudi nyuma, imeconsume shule mbili. Ni hii crocodiles imejaa huko, inasumbua wananchi. So hiyo maji sasa tumeweka mpango tayari mwaka huu nimekubaliana na marafiki, hiyo maji tunatoa hapo tunaweka irrigation, na niliita Mheshimiwa gavana wetu wa hapa West Pokot na Mheshimiwa gavana wa Turkana, nikawaeleza vizuri ya kwamba tunaanza hapa na ekari 50,000 ya kwanza mwaka huu kuweka maji, na hiyo maji itatoka hapo mpaka ifike Lokichar, na baadaye tunataka ifike Lodwar Town. Nyinyi mnanielewa? Ndio hii sehemu ifunguke, na sehemu hii ya Pokot itakuwa kati ya counties itafaidika na hiyo mpango ya 50,000 acres ya irrigation kutoka maji ya Turkwel. So it is part of our plan. Na mimi nitarudi hapa mapema mwaka huu kuanzisha that program ya kutoa maji Turkwel, tuweke hapa maji ya irrigation, tuzalishe chakula, tubadilishe Kerio Valley, Baringo, Elgeyo Marakwet, Pokot na Turkana. We will do other dams. Mumesikia viongozi wamesema kuna damu ndogo iko hapa, kuna damu zingine. Mkisoma katika mpango yangu nimesema mbali na 50 mega dams tutakuwa na zingine dams kubwa 200 na zingine ndogo 1,000 ya kutafuta maji ya irrigation. Ndio ile mambo tumekuwa tukipanga miaka hii yote. We must now crystallize na tuwe na mpango na pesa ya kukamilisha hiyo mpango. Pia mimi nitarudi hapa, mumeniambia kuhusu maji ya Muruny. Hawa viongozi wamesema tayari tuko na milioni 700 saizi, na nimesema Februari tutawaongezea milioni 700 ingine. Mimi nataka hiyo project ikuwe complete by August. Maji ipatikane, maji ipatikane Kapenguria, maji ipatikane Makutano, watu wawache kutoroka Makutano kwenda Kitale, tuwe na town city yetu ya hapo Makutano na Kapenguria. Tuko na kazi zingine nyingi ambazo nitakujia mimi mwaka huu, kwa sababu niko na miradi mingi ambayo sasa niko na mambo ya barabara. Tumesema tunaanzisha barabara 6 mpya hapa West Pokot, na tayari tumeweka pesa. Procurement zingine inaendelea, zingine imekamilika. Tumewapatia pesa karibu shilingi bilioni 10 ya mambo ya affordable housing, ya market na hostels. Na nimekubaliana na hawa viongozi ya kwamba nitakutana na hawa next week ndio tukubaliane mpango ya West Pokot itatembea namna gani. Tunaelewana jameni? Na kazi zile zingine zote ambazo tumekubaliana. Ile kitu mimi nawauliza viongozi wa hapa na viongozi wa sehemu hii yote, jameni, nawauliza tushirikiane na tufanye kazi pamoja. Interest yetu kama viongozi isizidi interest ya wananchi ambao wametupatia nafasi ya kuwaongoza. We must as leaders subordinate our own interests to the interests of the people who have elected us into office. Usikubali mambo yako ya binafsi iende mpaka ikazidi maneno ya wananchi waliokupatia nafasi ya kuwaongoza. Tunataka kila mmoja wetu tushirikiane. Tunaelewana? Hii mirengo mko naye ni mzuri. Iko mrengo hii, iko mrengo ile. Si ndio? Lakini mimi nataka niwaulize, hii mirengo mimi nataka muhamasishe, muunganishe, ndio tuwe na team moja ya West Pokot, si ndio? Mimi nitakubali kuwa patron ya ile team imeungana, msigawanyike, na chama ni UDA. Ama mnasemaje nyinyi watu ya West Pokot? Ati chama ni gani? Ati chama ni gani? Ati chama ni gani? Hebu rudia. Kosi, umesikia? Bwana Lonyangapuo umesikia? Si ndio? Si wote wamesikia chama ni gani? Mimi niko tayari tushirikiane namna hiyo na mfanye kazi pamoja. Tunaelewana jameni? Na vile mimi nawauliza hawa ndugu zangu wafanye kazi pamoja, ndivyo ninavyofanya katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnajua leo mimi naendesha serikali ya broad based ambayo imeleta wananchi kutoka sehemu mbalimbali. Tukasema ile siasa ya zamani ya kubagua watu, ya kubagua sehemu ya watu wengine, ya kuacha wengine nyuma, ya fitina, ya ukabila, hiyo siasa tuachane naye. Tuunganishe Wakenya wawe kitu kimoja, kwa sababu umoja ni nguvu. Ama namna gani watu wa West Pokot? Si tumekubaliana umoja ni nguvu? So mimi nataka tushirikiane namna hiyo. Na mimi nataka niulize viongozi, tuache malumbano jameni. Wanasema kwa sababu viongozi wengine wanasema huyu anataka kunyoshea vidole huyu, huyu anataka kutoa macho ya ule, ule anataka kutoa macho ya huyu. Mimi nataka niwaeleze, an eye for an eye made the whole world blind. Tuachane na siasa ya kisirani na hasira na siasa ya chuki na siasa ya kugombanisha Wakenya. Tutafute namna ya kuleta Wakenya pamoja. Tunaelewana jameni? Mimi nawauliza viongozi wale wengine wote. Nimeona wale viongozi wengine nilikuwa na wachochea watafute namna ya tupange Kenya iweze kusonga mbele. Nimeona ati wako na mpango mara mbili. Ati mpango yao ya kwanza ni njama against ati William Ruto. Ati mpango yao ya pili ni kupinga ile maendeleo yote, sijui housing wanataka kupinga, sijui National Infrastructure Fund wanataka kupinga, sijui wanataka kupinga masoko, sijui wanataka kupinga universal health coverage. Sasa mimi nataka niwaulize hawa viongozi, jameni, tafadhali, how do you benefit kama ati mpango yako yote you are just scheming and planning propaganda na fitina against an individual? Siku gani mtapata nafasi ya kupanga vile Kenya itasonga mbele kama mpango yenu yote ni mpango against a person? Jambo la pili, yani nyinyi mumesema hamuna sera yeyote, hamujui vile barabara itapangwa, maji itapangwa, watoto watasoma namna gani, stima itajengwa namna gani. Ati mpango yenu yote ni kupinga ile serikali ya sasa inafanya. Ni lini mtashughulika na kupanga vile nyinyi mtaeleza Wakenya? So I want to ask leaders, please, let us be progressive. Tuache siasa ya chuki na fitina na mambo ambayo inarudisha Kenya nyuma. We have a nation to think about. We want a competition of ideas. We want a competition of a manifesto and a program. We want you to have a plan. Na kama hamuna mpango, sasa sijui tutawasaidia namna gani. Sijui kama tunaelewana jameni. So mimi nawauliza wale ndugu zetu wengine wale, please, I have said, I want to repeat. Three things are going to be very important for us to move Kenya forward. Every leader must have, number one, a track record. Number two, they must have a plan. And number three, they must tell us how they are going to achieve it. Mimi niko tayari with my track record, with my agenda and a plan, and I also know where to find the money to achieve the plan I have for this country. Nyinyi kujeni na yenu. Ama namna gani? Mimi nataka niwaambie wale majamaa, there is a shortage of fools in Kenya. You cannot fool us. Hamwezi kutuambia ya kwamba oh, Kasongo one term must go nini nini ati alafu mpate. No. Hiyo ni ukora, hiyo ni utapeli. Tafuteni wajinga ya kuuzia hiyo maneno. Watu wa Elgeyo Marakwet hii, watu ya Kerio Valley wanataka kujua amani imewasumbua miaka yote hii wamepata, wanataka kujua itasongesha hawa mbele namna gani, watoto wao watasoma namna gani, barabara yao itajengwa namna gani, stima wataunganisha namna gani, maji watapata ya irrigation na ya kunywa namna gani. Hiyo ndio wananchi wanataka kujua, pamoja na matibabu ya watoto wao. That is the plan they want to have. Tumeelewana jameni? So mimi nataka niseme asanteni sana. Hii mwaka mpya hii tunamshukuru Mungu ametufikisha mwaka mpya, na sasa tukielekea mbele tutajua vile tutashirikiana na vile tutafanya kazi kwa pamoja. Bishop ameniuliza ya kwamba wanataka kunitembelea, na mimi natamani sana Bishop,